Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ila yawmiddin wa ba'd. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika halaka hii ya leo ambayo tunapenda kuzungumzia na kuangazia suala zima la uchaguzi unaotarajiwa kufanyika pale nchini Uturuki ndani ya mwezi huu wa tano, siku ya Jumapili tarehe 14. Suala la uchaguzi wa Uturuki kwa wakati huu tulionao sasa limekuwa ni suala kubwa sana kimataifa, na pengine baadhi ya watu wanaweza wakashangaa ama kuuliza ni kwa nini suala hili la uchaguzi limekuwa ni muhimu, au kwa nini sisi tuzungumzie suala la uchaguzi wa nchi ya Uturuki wakati tuko mbali kabisa, na linatuhusu kivipi swala hili, kwa nini tunataka kujua? Zipo sababu nyingi kwa hakika, lakini labda nigusie tu kwa haraka haraka. Kwanza kabisa, umuhimu wa uchaguzi huu wa Uturuki unaofanyika ndani ya mwaka huu wa 2023 ni umuhimu ambao ni mkubwa sana, hauna misili yake, hauna mfano wake. Tutosheke tu kujua kwamba ni uchaguzi unaofuatiliwa kwa mapana na marefu na kwa kina, unafuatiliwa na nchi zote duniani takriban, hasa nchi za magharibi na wengineo. Watu wengi wanafuatilia na nchi nyingi wanafuatilia uchaguzi wa Uturuki kwa sababu wanafahamu na wanaelewa kwamba matokeo yatakayopatikana katika uchaguzi huu wa Uturuki utaandika na utatengeneza historia mpya ya dunia kuanzia mwaka huu wa 2023. Yani huu ndio umuhimu ambao watu wote leo wanaona kwamba ni kwa nini wafuatilie uchaguzi na ni kwa nini wawe wanajihusisha na matokeo ya uchaguzi. Lakini pia tuelewe kwamba uchaguzi huu wa Uturuki uko katika mapande mawili makuu, yani njia zilizopo pale ni njia mbili, labda nipende kuziita. Njia ya kwanza ni tariqul yamin, yani njia ya upande wa kulia, na njia ya pili ni tariqu shimal, yani njia ya upande wa kushoto. Lakini kabla sijaendelea na maudhui haya, napenda kwanza kabisa ni tabaruk na neno la Allah subhanahu wa ta'ala alilotuelezea na kutuzungumzia na kutujulisha sisi katika Surat Al-Qasas aya ya 5. Aya hii inaelezea sifa ya waumini ambao wameingia katika kipindi cha kudhalilika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapa matumaini na kuwapa bishara njema ya kwamba iko siku watakuja kutoka kwenye hali yao kama hiyo au hali ya kudhalilika, na badala yake sio tu kutoka kwenye hali ya udhalilifu, bali wanakuwa ndio viongozi watakaosimamia mambo ya dunia. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Qasas, a'udhu billahi minash shaitani. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema tunataka kuwapatia wale waliodhoofishwa katika ardhi, waliodhalilishwa katika ardhi, na kuwanyanyua, kuwapandisha daraja, na baada ya hapo kuwafanya wawe ni viongozi na ndio watakaoendelea kuirithi ardhi ama dunia kama hii. Hii aya imeteremshiwa Waislamu na ni ujumbe kwa Waislamu ya kwamba mtakapokuwa mmefika katika hali ya unyonge, hali ya udhalili, msikate tamaa, iko siku Allah subhanahu wa ta'ala ataibadilisha hali kama hii. Hakuna anayejua hasa hali kama hii itabadilishwa lini, wakati gani, siku gani au mwaka gani, lakini kulingana na hali ilivyo na hali halisi ya uchaguzi huu wa Uturuki wa mwaka huu, watabiri wengi sana wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu, kwa upande wa Waislamu wanalichukulia swala hili la uchaguzi kwamba hapa na mwaka huu ndio tumefika wakati wa hii aya kuanza kufanya kazi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuleta heshima kwa Uislamu duniani kupitia nchi hii ya Uturuki. Na ni kwa nini waseme hivi au ni kwa nini wadhanie kwamba heshima ya Uislamu duniani itarudi kupitia Uturuki? Tunahitaji kujikumbusha masala machache ya kihistoria ili tuweze kufahamu umuhimu wa uchaguzi kama huu. Huu mwaka wa 2023 manake unatimia miaka 100 kuanzia Dola ya Uthmania ama Ottoman Empire kuanguka ama kuangushwa pale nchini Uturuki mwaka 1923. Yani ni miaka 100 kamili tangu dola Uthmania ilipoanguka. Tukumbuke ya kwamba dola Uthmania ama Ottoman Empire iliyoangushwa mwaka 1923 ni dola iliyoishi kwa muda mrefu sana, kwa takriban miaka 600 mpaka kuangushwa kwake. Lakini pia ni dola iliyokuwa imetanuka katika mabara matatu. Ni dola iliyokuwa ikipatikana katika bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya. Ni dola ambayo ilikuwa ni pana na ni kubwa, lakini pia ni dola iliyokuwa ina nguvu sana. Nchi za Ulaya kwa miaka yote hiyo 600 iliyotangulia zilikuwa zikiiogopa dola kama hii, na walikuwa wanajiona kwamba hawawezi kuendelea na dhamira zao au na mipango yao wakati dola kama hii ipo hadhir na inapatikana. Kwa hivyo ilikuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi za magharibi kwa miaka yote au kwa karne zote hizo, na ilifika mahali nchi za magharibi wakaona kwamba hawana budi waungane wawe kitu kimoja kwa ajili ya kuiangusha dola kama hii, kwani walijaribu sana kuipiga vita dola kama hii kwa miaka mingi sana na vita vingi sana, lakini walikuwa wakishindwa, walikuwa hawaiwezi. Sababu ya vita vya kwanza vya dunia vilivyopiganwa mwaka 1914 hadi mwaka 1918, miongoni mwa sababu ya vita kama hivyo ilikuwa pia ni kuidhoofisha na kuiangusha dola kama hii, pamoja na sababu nyingine mbalimbali. Na hapa ndipo walipofanikiwa wakaweza kuidhoofisha dola kama hii vibaya sana, na haikuchukua muda mrefu baada ya vita vya kwanza vya dunia dola kama hii ikawa imeshakuwa dhaifu, haijiwezi tena, na ikasalim amri hapo mwaka 1923. Na baada ya kushindwa kwa dola Uthmania kuwa dhaifu, ililazimishwa kusaini mkataba maarufu kwa jina la mkataba wa Lausanne. Mkataba huu uliainisha kwa uwazi kabisa kwenye vifungu vyake ya kwamba kifungu cha kwanza, kutakuwa hakuna tena kitu kinachoitwa Al-Khilafa Al-Uthmania au Ottoman Caliphate au ukipenda Ottoman Empire. Kifungu cha pili kilizungumzia kwamba patasimamishwa badala yake au mahala pake dola nyingine ambayo itajulikana kwa jina la Republic of Turkey, yani Jamhuri ya Uturuki ambayo ndio hii iliyopo pale hivi sasa. Kwa maana nyingine, mkataba huu ulikata dola ya Uthmania iliyokuwa imetanuka kwenye mabara matatu, ilikatwa dola hili vipande vipande na kikasalia kipande kidogo tu ambacho ndicho hiki kinachoitwa Turkia. Bali hata hii Turkia yenyewe pia ilikuwa imekatwa mapande mengine na kutawaliwa na nchi mbalimbali, lakini kisha baadaye pakafanyika harakati fulani za ukombozi ikaweza kurudi Turkia kwa namna iliyo. Lakini mkataba huu wa Lausanne ulikuwa ni mkataba wa kuidhalilisha hii dola mpya ambayo ni Turki, licha kwamba imeikata mapande mapande na kuifanya iwe ni nchi kadogo sana, yani ukilinganisha na vile ilivyokuwa, lakini pia ikawa imewekewa masharti mengi sana namna ya uendeshaji wa nchi kama hiyo, ikiwemo kutotumia rasilimali zilizopo katika nchi hiyo. Kwa maana mkataba wa Lausanne ulikataza serikali na nchi ya Turkia kuendelea kutafuta ama kuexplore madini na rasilimali zilizokuwa zinapatikana pale kama vile mafuta, gesi asilia, dhahabu na madini mengine mbalimbali. Na nchi zilizoshinda vita zilikuwa makini kabisa kufuatilia utekelezaji wa mkataba kama huu wa Lausanne, ya neno kwa neno, mstari kwa mstari, na vifungu vingine mbalimbali ambavyo vilikuwa ni vifungu vya udhalilishaji. Lakini kwa kuwa ni dola iliyokuwa imeshindwa vitani, haikuwa na budi kukubali maagizo na masharti ya mikataba iliyoandaliwa na washindi. Hali kama hii iliendelea, lakini ilizidi kuwa mbaya baada ya sheria mbalimbali kutungwa za kubana Uislamu na shughuli mbalimbali za Kiislamu mpaka ibada za Kiislamu. Palibanwa pale adhana ikawa hairuhusiwi kuadhiniwa kwenye misikiti. Ilibanwa utumiaji wa lugha ya Kiarabu na usomaji wa Qur'an. Zilifungwa madaris za kidini. Kulilazimishwa watu wanaume wasivae nguo ambazo zinatoa ishara kama ni nguo za Kiislamu, kwa mfano kanzu au kofia na mfano wake.
Bali wanaume walilazimishwa kuvaa makepu ama yale yanaitwa machepeo. Wanawake walilazimishwa kuvua hijab, wawe wanatembea vichwa wazi kwa lazima, na yeyote likionekana mwanamke amevaa hijabu ilikuwa ni hatia na alikuwa anachukuliwa sheria au alikuwa anakamatwa na kupelekwa mahakamani, na mfano vitu kama hivi. Zilikuwa sheria kandamizi kali sana zilizokuwa zinaendelea tangu wakati huo baada ya kuangushwa kwa dola hii ya Uthmania. Nchi ya Uturuki iliweza kurudisha adhana mwaka 1959 na rais aliyekuwepo madarakani wakati huo ambaye alijulikana kwa jina la Adnan Menderes. Rais huyu baada ya kufika madarakani na kuona hali ya udhalilishaji, yeye mwenyewe binafsi licha kwamba ni sehemu ya dola, lakini hakuridhika ule unyanyasaji uliokuwa umekithiri kwa raia wake. Kwa hivyo aliamua kuondosha kifungu kilichokuwa kinakataza adhana kwa lugha ya Kiarabu na kurudisha adhana kama vile ilivyokuwa, na pia kuruhusu madrasa za kidini ziendelee kufanya kazi na kuruhusu vile vile watu kuvaa wanavyopenda wanavyojisikia, hasa upande wa wanaume ama upande wa wanawake. Lakini baada tu yeye kutoa agizo lake kama hili, alionekana kama kwamba ameisaliti nchi yake ama serikali yake, na jeshi likapindua serikali ya Adnan Menderes na akafunguliwa mashtaka kwenye mahakama za kijeshi na akahukumiwa kunyongwa, na hatimaye Adnan Menderes akauawa mwaka 1961. Katika mwaka wa 1974 kulikuwepo naibu wa waziri mkuu pale Uturuki kwa jina la Necmettin Erbakan. Huyu bwana alikuwa ana mwelekeo wa Kiislamu na pia alikuwa haridhishwi na jinsi mambo yalivyo pale nchini Uturuki, na ikatokea fursa aliyekuwa waziri wake mkuu amedharurika kisafari za kikazi kwa muda wa siku 3, akaondoka, akaachiwa huyu kikatiba mamlaka ya kuendesha nchi. Ndani ya masaa 72 Najmuddin Erbakan alichukua maamuzi makubwa kabisa. Maamuzi yenyewe ilikuwa ni kuamuru au kutuma jeshi la Uturuki kwenda katika nchi ya Cyprus ama Kubrus, nchi ambayo ilikuwa kuna raia wa Kituruki pale, lakini walikuwa wakidhalilishwa, wakiteswa na raia wa upande wa pili pale pale Cyprus ambao ni wa asili ya Kigiriki. Cyprus ni nchi ya kisiwa, lakini kuna watu aina mbili wanaoishi pale, Wagiriki na Waturuki. Wagiriki ndio watawala na Waturuki pale ndio watawaliwa, lakini wananyimwa na kudhulumiwa haki zao kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo huyu Najmuddin Erbakan aliamua kutuma jeshi kulipeleka kwenye kisiwa kama hicho na kuikamata hiyo nchi ya Cyprus. Kitambo cha Umoja wa Mataifa kuingilia na kutaka kuweka sulhu, jeshi la Uturuki lika withdraw, kwa maana lika ondoka kwenye maeneo fulani mpaka likafika maeneo ambayo ni katikati ya kisiwa kama hicho, na wakapiga mstari wakisema, hapa sisi ndio tumeshafika. Hiki kisiwa kimegawanyika sehemu mbili, sehemu ya kaskazini kunakoishi raia wa Kiturki ambao ni Waislamu, sehemu kama hii itabaki sasa ni sehemu inayojitegemea mpaka pale watakapopata haki zao kamili. Na ile sehemu ya kusini ambayo ilikuwa inakaliwa na Wagiriki wakaendelea wao kujitawala kama nchi ya Kigiriki ya Cyprus ama ya Kubrus. Yalikuwa ni maamuzi kwa hakika ya kishujaa na ya kizalendo ya kuweza kulinda na kunusuru ndugu zao ambao ni Waturuki walikuwa wakidhalilishwa na wakiteswa katika hiyo nchi ya Cyprus. Lakini pia kwa kitendo chake hiki waliokuwepo serikalini wakaona kwamba amesaliti na amevuruga nidhamu iliyokuwepo katika nchi kama hiyo, na akafanyiwa kila aina ya vitimbi na ukiritimba, na hatimaye akatimuliwa kutoka serikalini kama naibu waziri mkuu wa nchi hiyo ya Turki hapo mwaka 74. Ilipofika miaka ya 80, huyu bwana Najmuddin Erbakan akarudi tena katika ulingo wa siasa, lakini wakati huu sasa akawa amekuja na kijana ambaye ni mwanafunzi wake, na kijana huyu ndio huyu rais aliyopo sasa ambaye ni Recep Tayyip Erdogan.
Najmuddin Erbakan akarudi kwenye ulingo wa siasa pamoja na kijana huyu, na wakawa wanafanya kazi kwa pamoja, wakaunda chama kingine cha kisiasa kilichoingia katika chaguzi mbalimbali, na walikuwa wakipata ushindi wa hapa na pale mpaka ilipofika mwaka au miaka ya 90 wakaweza kupata nafasi kubwa sana za kuingia katika bunge na pia kuingia katika nafasi ya kuwa waziri mkuu ama prime minister, huyu Najmuddin Erbakan. Kwa upande mwingine, Recep Tayyip Erdogan alipigania nafasi ya kuwa meya wa jiji la Istanbul mwaka 1994, naye vile vile akashinda kuwa meya na aliweza kubadilisha mji wa Istanbul juu chini. Watu wote wengi sana wanafahamu ya kwamba nchi ya Turkia na jiji la Istanbul kabla ya mwaka 1994, miaka ya nyuma, ilikuwa ni jiji linalojulikana kwa uchafu sana. Takataka zinaenea kila mahali. Huduma za maji zilikuwa ni adimu. Umeme ndio usiseme. Uchumi ulikuwa umedorora. Kazi, ajira hazipatikani. Watu walikuwa wakifananisha nchi ya Uturuki kipindi hicho sawasawa na nchi hizi zetu sisi za ulimwengu wa tatu, yani ni nchi maskini kabisa, nchi fukara. Ni nchi ilikuwa inadaiwa madeni makubwa sana, yani ni nchi ilikuwa haijielewi ama haijifahamu au haikuwa na ajenda maalum. Lakini Recep Tayyip Erdogan kama meya wa Istanbul mwaka 1994 aliweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Akaweka nidhamu ya usafi na kuondosha takataka, ikawa mji wa Istanbul ni miongoni mwa miji misafi ikilinganishwa na miji ya Ulaya nzima. Sio tu kuondosha takataka, lakini pia akafanya mji wa Istanbul ni mji unaonukia vizuri wa manukato. Magari ya kufukiza mji kwa udi na manukato yalikuwa yanazunguka, mji ulikuwa unanukia vizuri sana. Ajira zikapatikana, huduma zikarudi, maji yakawa yanapatikana vizuri sana. Watu wakaanza kumpenda na kuona kwamba huyu ni kiongozi anayetufaa katika jiji letu hili. Lakini naye haikuchukua muda, waliokuwa madarakani wakamgeuka na kumfungulia mashtaka na kumpeleka mahakamani na kuhukumiwa kufungwa jela. Alifungwa jela mwaka 1998, miezi kadhaa akatolewa jela. Mwaka 1999 akaanzisha yeye na wenzake chama ambacho ndicho hiki kinachotawala. Chama kilisajiliwa mwaka 2000 na ilipofika mwaka 2002 wakaingia katika uchaguzi ambao ndio ulikuwa uchaguzi wao wa kwanza. Katika uchaguzi huu wakashinda kwa kishindo. Na kuanzia wakati huo 2002 mpaka sasa 2023, hiki imekuwa ndio chama kinachotawala pale nchini Uturuki, almaarufu kwa jina la AK Party, kwa maana chama cha uadilifu na maendeleo. Chama hiki kimeleta uadilifu nyanja zote na kimeleta maendeleo nyanja zote. Jina la chama ndizo kazi walizokuja kuzifanya.